Yes, mtazamaji wa Sam Media, mimi naitwa Biva Fraser na hapa tuko na moja kati ya wadau wa mpira wa watu wenye ulemavu, namzungumzia msaidizi wa rais. Mimi naitwa Biva Fraser, hii ni Sam Media, usahau for Instagram, TikTok, YouTube, Sam Media, lakini pia usahau subscribe. Kiongozi, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Heri kabisa.
Alhamdulillah.
Mambo ni mengi sana mzee wangu.
Mambo mengi sana.
Hongereni sana kwa kuja kushiriki ya bonanza hili ambalo Nyamonge Sports ameweza kuwafadhili pia. Lakini pia Nyamonge amekuwa ni moja kati ya watu ambao anawashika watu wenye ulemavu, lakini pia na watu ambao wako vizuri. Lengo ni kusupport vipaji, lengo ni kusupport mpira. Kama msaidizi wa rais unajisikiaje, lakini pia una lipi la kuzungumza kwa Tanzania kuhusiana na hili ambalo Nyamonge Sports analifanya?
Mimi naitwa Abduli Ali Mashine, ni makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Inaitwa TAF, Tanzania Amputee Football Federation. Nipo hapa kwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Julius Koi, ambaye yeye yupo katika majukumu mengine. Kwa hiyo nimekuja hapa na hii klabu, nimeongozana na klabu ya Sauti Parasport Club, wamekuja kutoa certificate of appreciation, cheti cha shukrani kwa Nyamonge, samahani, kwa Nyamonge kwa kile ambacho anachowasupport. Lakini mimi kama makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, kwanza tunampongeza Nyamonge kwa kuwa na uthubutu wa kuweza kusaidia makundi haya ya watu wenye ulemavu, kwa sababu watu wengi wameona kama vile michezo ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu kama vile haina ladha, lakini hiyo si kweli. Tulifanya mashindano na watu wameona ladha ya mchezo huu. Kwa hiyo mimi nampongeza, asiishie hapa, aweze kuwafadhili vijana wale wa Sauti Parasport Club, kwa sababu ukisapoti Sauti Parasport Club, kwa maana hiyo umeisapoti timu ya taifa. Ameisapoti Sauti Parasport Club kwa ufadhili wa vifaa, kwa maana hiyo amewapa nyenzo. Ile nyenzo ameenda kuitumia na mafanikio yamepatikana ya mazao. Wamechaguliwa vijana takriban 12 katika timu ya taifa ya Tembo Warriors ambaye itaenda kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki na Kati mwezi wa 9 yatakayofanyika nchini Burundi.
Ni kipi ambacho mlikiona mkasema kwamba mrudishe fadhila kwa Nyamonge, kwa maana aliwashika mkono walemavu na nyinyi mkasema hapana, upendo wetu sisi ni kutoa zawadi ya cheti pamoja na mkoba ambao unawakilisha bendera ya Taifa Stars, ambapo pia jana Taifa Stars iliweza kupata ushindi dhidi ya Burkina Faso kupitia Sop pamoja na Mohamed Hussein, huyu beki ambaye ni hatari sana, beki ambao wanasema kwamba amesajiliwa pale Young Africans, lakini hizo ni tetesi za ndani sana, ingawa bado Young Africans hawajatoa taarifa hiyo official. Uwepo wako wewe wa kuleta zawadi ya mkoba ambao unawakilisha bendera ya Tanzania na Tanzania jana tumeshinda, ni furaha kiasi gani hapo?
Mimi kwanza nawapongeza Sauti Parasport. Kwetu sisi kama shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Kwanza sisi tunafanya kazi kwa ukaribu sana na Baraza la Michezo la Taifa BMT, lakini pale tunaaswa sana tufanye kazi kwa upendo na mashirikiano. Tunaambiwa kufanya kazi na mashirikiano na vyombo vya habari, kushirikiana na taasisi za michezo na mashirika ya umma, mashirika ya kiserikali ni msingi wa maendeleo ya michezo. Kwa hiyo nawapongeza, wametengeneza msingi imara, msingi bora wao pamoja na Nyamonge. Kwa hiyo sisi kama shirikisho huwa tunawaasa na kuwaambia vilabu waweze kutengeneza mashirikiano. Kwa hiyo mashirikiano yao kwa sisi pia imetuchagiza. Lakini pia kwa kuwapa mratibu wa Nyamonge Bi Happiness Mgala kupewa zawadi ya mkoba wenye bendera ya taifa ni wakati sahihi, kwa sababu mashindano ya CHAN yanaendelea na ule mkoba utakuwa unatangaza halisi kabisa bendera ya nchi yetu. Kwa maana hiyo wamempa wakati sahihi na muda sahihi na wakati sahihi. Kwa hiyo pia nawapongeza kwa kuweza kulitambua, kwa kumpa Bi Mgala ambaye anaonekana katika matamasha mengi, ataitangaza Tanzania kupitia mkoba ule.